Hata ukipata kazi nzuri, hata ukiwa kwa business, ma customers, kila mahali unakuta kuna mambo haiendi sawa. Mtu anakuambia mimi napatanga kazi baada ya miezi 3 inapotea, napata kazi baada ya miezi 4 inapotea. Nyota ya huyu mtu iliibiwa. I'm not supposed to use the word nyota, lakini kwa sababu watu wanajua hatima sana, wanajua nyota sana, hawajui hatima, ndio natumia nyota. Nyota huyo mtu iliibiwa na it was swapped. Watu wengine ni wale wachawi wa nyumbani. Might be your mother, might be your father, might be ni auntie, ni aunt, Might be ni uncles, might be ni close relatives.
Uncle.
Na wao wako katika ulimwengu wa uchawi. Na hapo ndipo maisha ya watu wengi imeharibikia.
Yes.
Kwa hivyo kuna uwezo wa kutransfer destiny au nyota kupitia kwa chakula. There is a possibility of swapping. Na watu wengi walirogwa, utasikia alikula chakula kwa fulani. What happened? The star was dimmed kwa sababu ya chakula, or ile star ikawa swapped. Ingine ni wakati mtoto ana graduate. Graduations are very important. Many people may not know, but graduations are very important. Mtu anaweza soma vizuri na akuje siku ya graduation, wakati anapata ile cheti, kuna mtu ako tayari kuswap destiny ya huyo mtu. Wajaokoka wanaishi wa maisha. Zile napkins mnatumia za kupanguza uchafu, that is the last thing you should know where it has been disposed. Nguo ile ya chini, towel au shuka, unawekewa kwa kitanda, unaambiwa ili tusichafue. We be careful where does it end, because kuna watu saa hii wanasumbuka, walikuwa na biashara na wajui ziliishia wapi. They were swapped at sex. Ajishikilie mahali because life is spiritual.
Yes.
That is the bottom line. Whether you ignore it, whether you know it or you don't know it, life is spiritual. And the
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. Today we have an apostle who was here. Amekuwa akishare vitu mingi sana hapa hivi. Amekuwa akishare about witchcraft, vile yeye alizikwa akiwa uhai, soul yake ilichukuliwa ikazikwa through witchcraft, akazikwa na life yake ikawa inadidimia, karibu azikwe yeye mwenyewe personally, but God akamhelp akarudi. Kumaanisha nini? Soul yake ikarudi. Maybe you're wondering how. Kuna link nimepin hapo hivyo, and click watch your story. Sawa. So today is here also with another shocking topic, and I believe this one will touch you. This one will move you, because hizi vitu zinafanyika tu around you but you don't know. Leo atakuwa na kuchanua, atakuwa na kuambia vile vitu zinafanyika kwa giza bila wewe kujua. Without wasting so much time, let's listen from Apostle Theophilus all the way from Makueni. Watu wa Makueni wapi wewe?
Hey,
Apostle, ukoje?
Niko salama.
Karibu sana.
Yes.
Hey.
Nafurahia kukuona siku ya leo.
You look smart.
Thank you very much.
Karibu, karibu.
Asante.
Huwa nafurahia kwa sababu gani? Zile vitu zenye unatuambianga, zile vitu zinafanyika tu.
Yes.
Wengine tunaona tunapuuza, wengine tunaona tunachukulia kawaida, kumbe ni vitu serious sana.
Yes. Very.
So bila kupoteza wakati, ningependa ukaweza kujiintroduce kwa our viewers wenye wanakujua na wale hawakujui.
Thank you for the incoming viewers na wale tumekuwa nao. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Apostle Theophilus Mwasa. Niko pale Makueni.
Yes.
Karibu sana.
Wow, pasi tunataka utuombee ndio tuendelee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya neema. Tunashukuru kwa umbali huu umetulete na mahali unatupeleka. Tunakushukuru kwa ajili ya wa viewers, director, the two directors. Bwana, ukatusaidie sote pamoja. Fungua macho yetu na masikio yetu upate kusikia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Leo umesema tunaongelea nini, mtumishi?
How family witches swap destinies.
Vile wachawi wa nyumbani, wa boma, vile mtu ametoka, vile wanabadilisha hatima ya watu.
Kwenye ametoka.
Mahali mtu ametoka, kwa nyumba yao, mahali ametoka. Hii ni kusema hivi, wale watu wanaochukua ni watu wa nyumbani, lakini wanachukua nyota. They are relatives. Vile wanaswap, wanachukua hiyo nyota, wanabadilisha. Mtoto ambaye alikuwa awe rais, anabadilishwa, anakuwa mtu wa kukata makaa kule nyumbani, wa kutengeneza matofali, anakanyanga matofali Mchanga na kulimalima, vile vile inafanyika.
na kulima lima.
Kwa sababu watu wengi wanaishi maisha ambao sio yao.
What?
Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao, na hawakuumbwa na Mungu waishi ile maisha. Lakini kwa sababu kuna watu ambao wako na teknolojia ya kiroho, wanabadilisha ile maisha, wanapatia mtu mwingine. Na hii inaweza kuwa kama hekaya, na ni kweli ni hekaya, lakini ukiingia katika historia, utakuta history inatupatia mifano ya watu kama hawa. Ukiingia katika Biblia unakuta kuna watu kama hawa. Kwa hivyo tunaongea kuhusu wachawi wa pale nyumbani, wa boma lenu, ambao wanabadilisha hatima au wanachukua nyota ya mtu. Akiwa alikuwa na hatima nzuri, anabadilishiwa, anapewa hatima ambayo sio yake, anapewa nyota ambayo sio yake. Kama vile tu mtu anaweza kuwa na jacket kama hii yangu, unakuja unachukua hiyo jacket, unanipa jacket mzee, na wewe unaenda na yangu. Hiyo inawezekana sana katika ulimwengu wa rohoni. Inafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Na leo hatuongelei kuhusu wachawi wale wa mbali na watu ambao mmekutana hapa mjini Nairobi, mmekutana kule Mombasa, mmekutana Kisumu, mmekutana Eldoret. Tunaongea wachawi wale wa nyumbani. Na kitu cha kwanza tunaanza na wakunga. Wale watu hushughulikia mtoto akizaliwa. Wale watu wana determine, wanategemea sana maisha ya mtu vile itakuwa. Hata hospitalini, those nurses, inategemea sana vile maisha ya mtu itakuwa. Because wao ni watu wa kwanza kukuona. Wao ni watu wa kwanza kwa sababu ya kukaa na watoto wachanga. Sisi watu wa kawaida, you may not tell anything about mtoto mchanga. Lakini wakati mkunga anaona mtoto akitokea, akianza kulia, anaweza kuangalia the visually, akwambie huyu mtoto alikuwa ni baba yake ni Theophilus, lakini nikimuona, hakuzaliwa na Theophilus, alizaliwa na KG. Wewe unaweza kuwa hujui, because kwako mtoto anafanana. But because of being that state, na ile power Mungu aliwapa, ndio wawe wakunga. Sio kila mtu ni mkunga. No. Wako na uwezo fulani, kuna karama fulani wako nayo. Na sometimes they misuse the gift. Wanaitumia vibaya. Wengine ni wachawi by nature, but they have a gift. So when your nature can be, unaweza kuwa na gift na unaweza kuingiza mambo mengine. Kama wewe ni mwalimu, unaweza kuwa ni mwalimu na uwe mchawi. Unaweza kuwa ni daktari na uwe mchawi. Kwa hivyo hizo vitu zinaweza kuandamana pamoja. Kwa hivyo ule mkunga, wakati ambapo anaangalia mtoto, anaweza kusema fulani nampendelea sana. Kuna mama mwingine napendelea, au mzee wake nampenda, au kuna mtu ambaye ananisaidianga sana. Kwa hivyo wakati ameona ile nyota ya ule mtoto, anaichukua, anaiswap, anapeleka kwa ile boma anapenda, na anakubadilishia na kupatia hii.
What?
Yes.
Anaweza exchange.
Anaweza exchange.
Achukue hii apeleke kwa boma ingine.
Achukue hii apeleke kwa boma ingine.
Na nipe ya boma ingine.
Na achukue ya boma hiyo. Kwanza anaweza kukosa kukuletea hiyo, apeleke kwa boma ingine ya klasi ya juu kidogo, achukue ile umaskini pale, akupatie nyota ukiwa the third person.
What? So what you are saying is that you can operate ukitumia another person's star.
Yes, it is possible. It's not you can. People are operating with other people's stars. Tuangalie hivi. Kuna watu hawakuenda shule vizuri, walisoma wakafika form 4, wakaenda university wakaanguka. Lakini Wakaenda kwa ile chuo walikuwa wanasomea, wakabadilishiwa kila kitu, wakabadilishiwa certificate, wakapewa grade mzuri, wakarudi kwa sababu walisomea hapo, wakachukua ile transcript ikabadilishwa ikawa different from ile yake, na ni yule mtu tu akaja akabadilishiwa certificate. Ukiona certificate yake ya form 4 university ni different with what mlikuwa nazo wakati mlikuwa shule. Hivyo hata hivyo inafanyika katika ulimwengu wa roho. Elewa hivi, Biblia inasema ile mambo yanaonekana macho ilitokana na vitu ambazo hazionekani. Things begin in the spiritual world before they appear in the physical world. So zile vitu naona katika hali ya kawaida zilianza mahali pengine katika ulimwengu ambao hauonekani. Na kuna watu wako na ujuzi wa kuingia katika ule ulimwengu hauonekani. Na watu wale wengi wamekuwa na ujuzi wa kuingia hapo ni wachawi. Wachawi, they are the highest level of people that enter the spiritual realm. Kwa hivyo wanaweza badilisha. Sasa tukuje kwa wachawi nyumbani, nimesema wa kwanza ni wakunga.
But wakunga ni wachawi pia? Mtu ako like mkunga ni wa kuzalisha, ni mchawi?
Mkunga wa kuzalisha anaweza kuwa mchawi. Nimesema uchawi can go with any profession. Hiyo ni roho by itself. Hii ni gift. Hii ya kuzalisha ni kipawa kinapeanwa na Mungu, kinafanya kazi kupitia nguvu ambazo ulipewa na Mungu. Ni kitu unazaliwa nacho. We just shape it. When you go to school, you just shape what is in you. Una value addition, unaweka value addition in what you have. It is naturally born with you. Sio kitu una craft when you are up there. Hata wale watu wanafanya biashara, unaweza kuona mtu anafanya biashara, unasema hii biashara ni ya masomo, kuna vitu haziko. Kuna mwingine anafanya biashara because iko ndani yake. They can go at any length. They can sacrifice mpaka mwisho. Yeye anaamini it will work. Mtu ambaye amejifunza kwa chuo na amekuja kufanya biashara, they are discouraged by vitu ndogo ndogo zinawafunja moyo. Lakini mtu kitu hiki kinatoka ndani ya moyo wake, anakimbizana nacho na ana sacrifice too much. Hata hiyo biashara ikianguka, utakuta kesho ukimuuliza anakuambia nitafanya biashara ingine. And within a short time unamkuta pale. Kwa hivyo wagunga ni watu ambao wako na kipawa kinachotoka kwa Mungu, walizaliwa nacho. I know a midwife ambaye alikuwa kipofu. Na wakati umekuja umemwambia kuna mama anataka kuzaa, yeye anaenda hapo peke yake, haongozwi na mtu. Lakini akimaliza kuzalisha na usiku huo walale hapo, kesho yake mtamshikia kijiti mkimrudisha nyumbani.
What?
But ukisema tu kuna mama ako mahali fulani, ukimweleza ako wapi, she will get the map. How, I don't know, but that is spiritual issue from the gift. Na ndivyo unaonanga vipofu wana uwezo wa kufanya mambo ambao watu wa kawaida hawana, because it is a gifting. Mtu wa kawaida unamfunza keyboard miaka 20, hawezi akashikanisha, na mwingine haoni, unakuja tu unamweka vidole, unamshikisha siku ya kwanza, siku ya pili, Siku ya tatu unasikia anaanza, unajiuliza what has happened, and they become
Nasikia tululu. Director wangu ni mnoma kwa keyboard. Sijui alifunzwa na nani. Hapa vidole anamuvisha kama sijui nini.
Yes, because it's a gifting. Kwa hivyo ukunga ni gifting hivyo. Na huyo mtu anaweza kuwa ni mchawi, anaweza kuwa ni mganga. Yes. Mganga ni tabibu, anaweza kuwa ni tabibu. Anafanya hiyo mambo, ako na hiyo gift na anafanya hiyo mambo. Kwa hivyo mtoto akizaliwa, they have the ability, wako na ule uwezo wa kuangalia nyota, aangalie hivi akute huyo mtoto ako na nyota kubwa. Na anaweza kuangalia aone you don't deserve. Yeye mwenyewe aamue you don't deserve. Kwa hivyo akiona you don't deserve, she might, anaweza kuswitch, anaiswerve, anaipeleka mahali pengine. Watu wengine ni wale wachawi wa nyumbani. Might be your mother, might be your father, might be Ni auntie, ni aunt, Might be ni uncles, might be ni close relatives.
Uncle.
Na wao wako katika ulimwengu wa uchawi. Na hapo ndipo maisha ya watu wengi imeharibikia. Niko na huyo mchungaji alisoma mpaka standard 8 and he was the best in his district. By then ilikuwa district. Alikuwa namba 3 katika province. Na wakati makaratasi yake ilipokuja ya kuitwa shule, his uncle akachukua hiyo makaratasi, akaenda akabadilisha mtoto wake majina na akampeleka ile shule na ile majina. Ule kijana hakupita hapo na ameng'ang'ana na maisha sana, kwa maana certificate zake zilibadilishwa. Na hivyo hivyo ndivyo inavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Wale watu wako pale, there are stages zile watoto wanabadilishiwa au watu wanabadilishiwa. Ya stage ya kwanza ni stage ya kusaliwa, wakati mtu anasaliwa. Na ninasema hivi, kuna eneo tatu ambazo uchawi unafanya kazi zani: wakati wa kusaliwa, wakati wa ndoa na wakati wa kifo. Hizo ni milango mikubwa, big windows that open in the spiritual realm that you can, people are excited, people open their hearts, either crying and mourning for the dead or wanashangilia harusi au wanashangilia mtoto ambaye amesaliwa. Hizo ni eneo kubwa ambazo hatima inabadilishiwa pale. Na ile ingine ni wakati mtoto ana graduate. Graduations are very important. Many people may not know, but graduations are very important. Mtu anaweza soma vizuri na akuje siku ya graduation, wakati anapata ile cheti, kuna mtu ako tayari kuswap destiny ya huyo mtu apatie mwingine. Very important. Ingine ni sherehe ya kusaliwa. Watu wako na sherehe za kusaliwa, wanafanya sherehe za kusaliwa. Niko na birthday, naweka basi ili watu wafurahie na mimi nifurahie. Lakini at that moment, because of happiness and joy, I open my heart na ile hatima inaweza kuwa swapped. Tuko na eneo ingine, hii ni ya wamama, ile ya kwenda kuangalia mtoto, kuangalia sijui ni kama mtoto amezaliwa au sijui ni kabla hajazaliwa. Hii wanaita, hii wamama wanasherekea mtu ako na mimba, wanaosha Baby shower.
Baby shower something.
Yes, thank you very much. Baby shower. Hiyo baby shower ni very important. Kuna watu inakuanga kabla mtoto hajazaliwa.
Inakuanga ni kabla ama kama amezaliwa?
Kabla. Kuna watu wako na uwezo wa kuangalia, because baby shower inafanywa mimba ikiwa imekuwa most times past 7 months. Na madaktari wanasema mtoto anakuwa between conception na 7 months. Unaweza toa mtoto 7 months. Ile kitu anaongeza ni weight. Those are the 2 months. So hapo wanaweza angalia waone nyota yake and they swerve it at that moment. So those areas, wakati wa kusaliwa, wakati wa kuolewa, wakati wa mazishi, wakati wa birthday parties, wakati wa graduation, wakati wa baby shower, they are very important areas of taking keen interest.
Wana swipe.
Wana swipe Destinies.
Destinies.
Two, eneo ambayo mnapokea matokeo kutoka kwa shule. Nashukuru Mungu, siku hizi kila mtu anaendeanga matokeo ya mtoto wake. Kitambo kuna watoto wengi walipoteza maisha yao hapo, hatima zao zikaenda, nyota zao zikaenda, kwa sababu kuna mchawi wa nyumbani anatarajia hii kitu ingekuwa ya mtoto wangu. Kuna msichana mmoja, na hii ni vyema sana uisikize, ambayo alienda kwa mchungaji, akaenda akaombewe, kwa maana wakati walikuwa nakuwa, alikuwa na cousin. Shushu yake hakumpenda huyo cousin, na alikuwa anapata marks mzuri, na huyu alikuwa anapendwa na shushu yake, the paternal grandmother, the maternal, sorry, the maternal grandmother. So because alikuwa anampenda sana, wakiwa shule, akija kufanya standard 8, akamuita, akamwambia, "Dada yangu, mimi ni shosho yako na inakupenda vile najipenda. Nataka kukufanyia kitu ambacho utasahau."
Akaenda akawaita wale wasichana wakiwa wawili, akawafanyia party.
Yeah.
But in that party she swapped hatima ya huyo mtoto apendi, akaiweka kwa ule anapenda. So ule apendi akawa na shida na huyu anapendwa, ile hatima, ile destiny ikawa swapped, ile nyota ikapewa huyo mtoto apendwi, nyota yake ikachukuliwa, ikapewa ule anapendwa.
Yes.
Na later in life huyu ambaye anapendwa ndiye alienda kwa mchungaji akiwa in a good profession na career mzuri, akamwambia mchungaji, nataka nitubu, mimi hii sio grade yangu, hii grade ni ya my cousin.
Yes. Yes. Yes.
Na saa hii tunaongea naosha nguo za watu na ni shushu aliswap destiny ya huyo mtoto akanipatia na akapeana story,
What? What?
na she was grieved kuona sister cousin yake anaosha manguo, na hiyo ilikuwa ni hatima yake, yeye anafurahia, na akawa ana uwezo wa kwenda kutubu kwa ule cousin yake because italeta family problem.
Yes.
Akaenda kwa mchungaji kwa sababu there was swapping.
Yes.
How is witchcraft powerful? Because kuna mtu anauliza, mimi nimeokoka na nimeoshwa na damu ya Yesu Kristo, inawezekanaje?
Yes. Yes. Yeah, yes.
Uchawi unatumia mianya ambayo inafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Na that's why we must have a good character. Is born again, because wale watu wana mabishano mengi ni wale watu wameokoka, na wale watu wanateseka sana ni wale watu wameokoka.
Yes.
Kwa nini?
Yeah.
Because they are ignorant. Na Biblia inasema, during the time of ignorance I winked at and I am commanding every man to repentance. Wakati huo wa kupuuza, Mungu alijifanya aoni, lakini sasa anaamuru kila mtu afikie toba, atoke katika ufumbavu ule. Maandiko yanasema utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Mtu ako like, sasa hii akiswipe hii my destiny, lazima apewe mwingine ama anaweza iswipe tu na adestroy?
Yes, hiyo ni swali nzuri.
Yeah.
Kuna mambo mawili. Ya kwanza, hii destiny inaweza kuwa swiped na iharibiwe.
Yeah. Okay.
But know this, kabla haijaharibiwa, itaharibiwaje?
Yeah. Yeah.
Because it has been taken from you.
Yeah.
You must have something. Wakati tulikuwa tunafanya science, tuliambiwa there is no vacuum.
Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu imetolewa ndani yako, hakuwezi kukawa na vacuum, lazima kuwe na kitu.
Yeah.
Hii.
So ataitoa na niweke kitu ingine.
Nataka usikize hii, na hii ndio tamu kabisa.
Yes.
Anaweza kutoa na kuweke roho ya mnyama.
What?
Yes, there are people that behave. Unasikia watu wanasemanga fulani ana behave kama mnyama.
Yes.
Ni nini? Kuna roho iliingizwa ndani yake ya mnyama, because there is no vacuum. Lazima kuingie kitu.
Yes.
Au aende achukue mtu mfumbavu, aingize hiyo roho ya mtu mfumbavu ndani yako, because haiwezi ikaachwa ikiwa vacuum.
Yeah.
There must be something that is going to be done.
Yes.
Na anaweza kuchukua ile destiny na swap, aweke kitu, aweke roho ingine ya mnyama na atulize, store ile destiny in the spiritual stores, ikae mpaka atakapopata mtu anaweza nunua.
Yes. Yes. Kununua my destiny.
Watu wanaenda kwa waganga, wanaenda wanasema maisha yangu iko namna hii, namna hii, namna hii.
Yeah.
Anaambia mganga anataka ile maisha yake abadilishiwe.
Inawiri.
Yeah. Inawiri, ishine.
Shine yani. Yeah.
What does happen? How does it happen? Huyu mganga ameenda akiiba iba mioyo, akiiba destiny na nyota za watu, ameziweka.
Aha.
Na mimi nimekuja na pesa, ninataka ibadilishwe. Unaenda kwa mganga anakwambia ati umesema nini?
Yes.
Unamweleza, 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 nakwambia weka sadaka pale, unaweka. Na mimi nataka unilipe hii. Anakufanyia mambo kidogo, anakwambia nataka uende ukuje baada ya siku 7.
Yes.
Wakati umeondoka umeenda, unakuja baada ya siku 7, ndiye anakuhesabia ule mshahara anataka. Ni wewe kwa sababu una pesa, unakimbia unaenda. Wakati umeenda, ameachwa na nyota yako na roho yako, your soul. Amekucovenant. Na kwa sababu amekucovenant, anaangalia uwezo uko ndani yako na vile umeumbwa, ni capacity gani unaweza kuchukua. Sasa naenda kwa zile nyota, anaanza kuchunguza zile alikuwa amestore, anaona hizo hazikufiti, anaenda anatafuta za watu wengine, anaona ile na kufiti. Hizi siku 7 mmeachana naye. Na wale watu wamekaa na waganga, wanaweza kuambia kuna wakati mwingi waganga wakuli, they are fasting ili wapate nguvu za kiroho na wapate uwezo wa kuaccess. Many Christians think they are the only people who fast. Spiritual people do fasting.
Hata waganga.
Hata waganga na wachawi.
Ish.
I thought of a story of my uncle ambaye alikuwa mwizi na alikuwa naiba anywhere he wants. But the first 3 days alikuwa na fast kuanzia asubuhi mpaka jioni, analala bila kukula, kesho yake na kesho kutwa anatoka saa 10. Akisha toka hapo ataenda kuiba kule mtu anataka, na hatapatikana na hataonekana because ako na spiritual energy. Fasting gives a spiritual energy. Kwa hivyo ule mganga ana fast hizo siku, wewe umeenda, amechukua nyota yako, amechukua your soul, amekuja anaanza kusfit, anafiti, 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 inaingiana vizuri. Ikisha ingiana vizuri, zile siku 7 zikifika, unakuja utakuta mganga amefurahia sana because imefit your capacities, what you wanted. Na yeye akifanya hivyo, kuna vitu mbili anatafuta. Anatafuta kukunawilisha na anatafuta an advertisement. Wewe ndio utamfanyia advert. Because wewe ukiingia, utaingia na uingizwe ingie vizuri. Wewe ukienda kule utakuwa unaongea mambo yake. Wale wengine watakuwa nakuja wanasema mimi nataka unifanyie hivi na hivi, anafanyiwa hapo anaenda. Hiyo it is not fitting. Huo ni biashara anakufanyia, na wewe huwezi ukakaa naye. Ule mtu ambaye amefanyiwa fitting, kitu cha kwanza anakuwa covenanted with death. They will live a long life. Their biashara, their career will not be affected. Kuna watu unajua waovu, wanafanya maovu, lakini wanakaanga maisha mzuri, hawana shida, hawana mikozi, hawana magonjwa, hawana madhara, lakini ukiangalia maisha yake na uweke hapo, unashindwa kwa nini Mungu ameweka huyo mtu. Kwa sababu kando na hiki kitu amefanya, he was covenanted with death. Because akikaa muda mrefu, kama ameenda amekuwa covenanted akiwa 28 na akae 90 years, hizo 90 years kila mtu atakutana naye, akikupenda na kwambia, unaona hii mambo yangu, unaona hii biashara yangu, nilitengenezewa na mtu anaitwa KG. Na wewe unamuuliza kwa wapi, unaenda kwa KG. Huyo ni mtu ambaye amekuwa fitted well. Tumesema kulingana na swali yako kwamba hii swapping ya destiny, hii roho inaweza kuchukuliwa iwekwe na upewe ya mnyama, inaweza kuchukuliwa
iharibiwe na nibaki hivyo.
Haiharibiwi.
Yaani my life sasa iharibiwe.
Yeah.
Destiny.
Your destiny iharibike.
Yaani kule ilikuwa inafaa niende, ikatizwe.
Ikatizwe. Hautaenda.
Nisifike.
Kwa maana kama umepewa roho ya simba, utakuwa unapigana na kila mtu. Hata ukipata kazi nzuri, hata ukiwa kwa business, ma customers, kila mahali unakuta kuna mambo haiendi sawa. Mtu anakuambia mimi napatanga kazi baada ya miezi 3 inapotea, napata kazi baada ya miezi 4 inapotea. Nyota ya huyu mtu iliibiwa. I'm not supposed to use the word nyota, lakini kwa sababu watu wanajua hatima sana, wanajua nyota sana, hawajui hatima, ndio natumia nyota. Nyota huyo mtu iliibiwa na it was swapped, ikaenda mahali pengine. Nimesema ya kwanza inaweza kuwa swapped, iwe stored au pewe roho ya mnyama. Ya pili inaweza kuharibiwa by swapping, ipewe mtu mwingine na wewe upewe ingine ambaye ni ndogo. Lakini hakuna mtu anaibiwa nyota kabisa.
Another question ni kuna watu wanaulizanga, kuna mtu anazaliwa bila nyota?
Hakuna mtu ambaye ameumbwa na Mungu ambaye ana nyota. Hata wale watu walisaliwa kwa nguvu za mashetani. Kuna watu wanasaliwa na mwanadamu na pepo, hata wao wako na nyota.
Na sasa nyota kuna kwanga na mwenye ako na kubwa na ndogo?
Nyota inategemea. Nyota zinaanza kiwango kidogo. Nataka wale wako kule mashamba wanaweza kuona nyota. Jioni ya leo waende waangalie nyota. Watakuta there are stars that are brighter than others. Kuna zingine ndogo, kuna zingine zinaonekana kubwa. Kuna ile morning star inajulikana na wachawi na waganga na kila mtu, na ndio ilikuwa inatumiwa na sailors wakati wa zamani. Ni kubwa kuliko zile nyota zingine. Inaonekana ikiwa karibu na iko na nuru kubwa kuliko zile zingine. Kwa hivyo nyota hazitoshani, hatima haitoshani. Kila mtu ako na size ile amepewa. Hata imani haitoshani. Kila mtu alipewa kiwango cha imani ambacho kinatoshea. Kwa hivyo kuna ule uwezekano. What are you saying, man of God? Nasema kuna swapping of destiny. Let me take you to the Bible. Nilikuwa nasema watu ambao wameokoka, they are very ignorant, ambao waliuliza maswali mingi. Kuna mtu anaitwa Jakobo. Jakobo ni mwana wa Isaka. Isaka ni mwana wa Abrahamu. Alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Na Yusufu akaenda Misri na akauzwa huko, hiyo hekaya watu wanaijua. Na akakaa miaka mingi. Wakati alipopata mamlaka, ndugu zake wakaja kule, akawaambia, "Nataka nione baba yangu." Na wakasumbuana, hatimaye wakaleta baba yao. Baba yao akaonana na yeye, wakafurahiana, wakalia, akaenda kwa Farao, akabariki Farao na Firauni, na akaishi Misri. Siku moja akiwa mzee, Yusufu akachukua watoto wake ambao walikuwa ni wajukuu wa Yakobo. Na Yakobo alikuwa wakati huo hana macho, amefufuka kwa sababu ya uzee. Akampelekea ili awabariki. Wakati alipompelekea wale watoto, akapeleka mtoto wa kwanza kwenye mkono wa kulia, na wa pili ule mdogo akampeleka kwenye mkono wa kushoto. Mzee alikuwa ameweka mikono hivi, na he was leaning on his staff. Akachukua mkono wa kulia akawekelea ule mdogo, na akachukua wa kushoto akawekelea ule mkubwa. Mtoto Yusufu akakasirika na akataka kuondoa ule mkono wa baba yake, akamwambia, "Huyu ndio kijana wa kwanza." Akamwambia, "Tulia, najua kile nafanya."
Yes.
Na akasema, "Huyu amembariki, atakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza." Na ikawa hivyo. Ukisoma stori ya Manase na ndugu yake, utakuta mmoja alifanywa mkubwa kuliko ule mwingine, na kuka yao, grandfather.
Yes.
Tuna mtu anaitwa Isaka. Alikuwa na watoto wawili. Kulikuwa na Yakobo, kulikuwa na Esau. Esau alikuwa mtoto wa kwanza.
Yeah.
Na mama yao akulikuwa anapendelea ule mdogo. Wakawa kuna siku ya kubarikiwa ya Esau imefika, ya kupewa the birthright and everything. Yeye mwenyewe, mama mwenyewe akataka kuswap the destiny. Akaambia kijana yake, "Wewe, huyu ameenda kutafuta nyama na huko msituni, nitakupatia mbuzi hapa." Yes. Kijana akasema, "Nitalaaniwa." Akamwambia, "Kama kuna laana niachie na mambo yote." Na akaenda yeye akiwa mdogo, akachukua zile baraka. Na Yesu alizaliwa kwa familia ya Yakobo, sio ya Esau ambaye alikuwa firstborn. That was swapping of destiny. Mchungaji, unasema nini?
Hatukuelewi.
Mimi nimeokoka. Yes, umeokoka. Let me give you this story ambayo hata wewe mwenyewe utaenda kujisomea katika Biblia.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Yakobo. Akakimbilia kule kwa Labani. Akakaa kule. Na wakati mmoja akataka kuondoka. Wakati alitaka kuondoka, Labani alikuwa anapunguza mshahara wake. Akapunguza mara 10. Yeye akiwa pale, akaona sitaondoka bila mali. Na akaenda, akaingia katika ulimwengu wa rohoni. Na akaona vile anaweza chukua mali Ya mjomba wake. Akaenda akachukua miti na matawi na akaweka pale kwa maji. Wakati wa mating season. He swapped. Mbuzi za huko zilikuwa zinatokea rangi moja. Kama ni nyeusi ni nyeusi. Kama ni nyeupe ni nyeupe. Kama ni nyekundu ni nyekundu. Hivyo ndivyo zilikuwa hizo mbuzi za Middle East. Lakini kulikuwanga na chache chache zenye madoadoa. Wakati walienda akaambia Laban, "Wacha kujisumbua. Kwa nini ujisumbue? Utanilipaje? Ni nini utanipa mzuri? Si tukubaliane kitu moja, kwamba hizi mbuzi zenye madoadoa zinazaliangwa moja au mbili kwa mwaka, mimi unipe hiyo." Laban akachukua hiyo kwa haraka sana. Because he knew one thing, kwamba akiangalia hizi mbuzi zake, hazitazaa hizo madoadoa, itakuwa moja kwa mwaka au kwa mwezi. Kwa hivyo huyu mtu namlipa peanuts. Lakini Yakobo alikuwa na uwezo wa kuswap destiny. Yakobo alikuwa mtu wa Mungu au hakuwa mtu wa Mungu?
Alikuwa mtu wa Mungu.
Niangalie hapa. Ningependa kusema hata wachungaji, kuna wachungaji wana uwezo wa kuswap destinies.
What?
Kuna wachungaji wana uwezo wa kuondoa biashara yako, wapatie mwingine.
Wakiangalia tu hivi.
Wakiangalia hivyo. Hawa sio watu wa Mungu kamili, because the spirit they use to swap is not godly. Maandiko yanasema tuwabariki, nikunenee vizuri. Na Musa akaambiwa, wana Israeli wakija mbele zangu, hivi ndivyo utawabarikia. But there are people that are able to swap destinies. Wakati mwingine nilikuwa naongea na mama mwingine, nikimwombea, ambaye alikuwa na bwana yake ambaye hakuokoka. Na alikuwa mlevi mbaya. Na akaenda kwa mchungaji, akamwambia, "Mchungaji, nataka tuombee nini?" Akamuuliza, "At what cost?" Mama akamwambia, "Mimi nitatoa sadaka na nitajitoa, tuombe na tufunge." Wakaomba for 2 years. Akiwa anatoa sadaka, akiwa anafanya vizuri, biashara yake inafanya vizuri. Mzee akaokoka baada ya miaka 2. Baada ya miaka 2. Wakati alipookoka, wakakaakaa, wakaja kanisani. Akaja siku ya shukurani. Akakuja na sadaka ya kushukuru. Mchungaji akafurahia, lakini akawapatia appointment. Akamwambia, "Nataka tukutane siku hii." Wakati walipokutana, mchungaji akaambia mama, "Kwa sababu mzee ndio kichwa, mimi nataka tubadilishe utajiri tupatie mzee, si ameokoka, na mali ni yenu. Nataka tumpatie uwezo, ili naye kwa hapa kwetu kanisani atakuwa anatusaidia, tutampatia cheo." Mama akaona ni vizuri, kama huyu mzee atakuwa chairman wa kanisa, si ni vizuri? Ule mchungaji aliomba na wao wakiwa wanashikana mikono.
Yes.
Akarudi, wakasema amen. Akaambia mzee, "We mzee, umekaa upande huu, umekaa upande ule, pindua hiyo mkono yako, uwekelee kwa mkono yangu ya kulia. Na mama, we badilisha mikono yangu, uwekelee mkono wa kushoto." Akaomba mara ya pili. Unajua nini? At the second time, the destinies were swapped.
Hapo hapo.
Hapo hapo, nasema kanisani.
Wow.
Nasema mchungaji ambaye ako Nairobi, ako mahali kunaitwa Syokimau. Na mama anaishi Katani. To be precise. Hivyo ikafanyika. Na mpaka wa leo ni miaka 10 na kitu, hiyo maisha yao iko hivi. Na mzee saa hii anatesanga mama vile anataka.
Yeah.
Kwa maana yeye ndio mwenye pesa.
Yeah.
Kwa hivyo, swapping destiny is possible. It's very important to guard your destiny. Ni vyema sana kulinda nyota yako.
Sasa mtu ako like, atailinda aje?
Biblia inasema, "Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo.
Yes.
Kwa maana chemi chemi za uzima zinatoka kwenye moyo wako." Ni nasema hivi, there is a box of treasure in your heart, na ni muhimu sana vile unavyoilinda. Jambo la kwanza, usiaminie maisha yako kila mtu. Na neno imetumia, usiaminie maisha yako kila mtu. Lazima upime kila mtu, umuone. Leo tunaongea Wachawi wa nyumbani wakibadilisha nyota za watu.
Yes.
Kwa hivyo ni lazima ulinde maisha yako vizuri. Ulinde moyo wako.
Kabisa.
Yeah. Uelewa kwamba Biblia inasema maadui zako ni watu wa nyumbani.
Yes.
Hiyo ni Biblia inasema. Kwa hivyo wakati unavyokaa na watu, usiende tu ukipeana moyo wako na roho yako na kuongea kuhusu your vision, kuhusu your destiny, kuhusu mambo ambayo unataka kufanya.
Yes.
Hivyo ndivyo Yusufu alifanya, na ndugu zake wakamchukia na wakaona atakuwa mkubwa, na wakaanza kuscheme.
Yes.
Thank God hawakuwa na teknolojia ya kuswap destiny.
Destiny.
Baba yake alikuwa nayo, alikuwa ameswavu ya mbuzi. Tumeongea kuhusu zile mbuzi. Wakati walianza kunywa pale na mating season inakuja, zilianza zile zenye madoadoa zikawa ndizo nyingi kuliko zile nyeupe, kuliko zile nyeusi, kuliko zile nyekundu, mpaka watoto wa mjomba wake wakasimama wakasema, huyu mtu ananyang'anya baba yetu.
Yeah.
Sio kunyang'anya, alikuwa ananyang'anya, ni kwamba ile hatima ilikuwa imebadilishwa na zile mbuzi zimebadilika. Nimekuonyesha katika kiroho na nikakuonyesha katika Biblia ili usiseme ni wachawi peke yake. Wacha niseme hii kwa sababu ni muhimu sana.
Yeah.
Wale watu wako na uwezo wa kiroho wanaingianga ulimwengu wa rohoni, wawe ni watu wa Mungu, wawe ni watu wa shetani, wana uwezo wa kubadilisha Nyota.
nyota.
Ndio Biblia inasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Jinsi ambavyo unavyokaa na watu, ulimwengu wa rohoni, ile eneo kubwa ya defense ya kujilinda ni kuweka siri.
Kuna mtu sasa ako like, nitajuaje nyota yangu imeenda?
Nitajuaje nyota yangu?
Nitajuaje nyota yangu ishachukuliwa?
Ai, hiyo ni swali nzuri sana.
Yes.
Nitajuaje?
Nipe tano basi kama swali nzuri.
Hiyo ni swali nzuri sana.
Yes.
Angalia hapa. Ukikua na ukiwa mtoto, kulikuwa na dreams ulikuwa nazo, aspiration ulikuwa nazo.
Yes.
Ukafika primary, ukawa na aspiration. Ukaenda secondary, the aspiration changed. Ukasonga mbele, ukaenda university, aspiration zikawa kubwa sana.
Yes.
Lakini ukafika mahali you lost the track of aspiration. Mimi kama mzazi, tuache kama mchungaji, nikikaa na watoto wangu wakati napiga mastori na imepamba sana, huo ndio wakati naulizanga mtu kile unataka kufanya.
Yes.
Au hapo naleta ka story, kila mtu anasema nini vile anataka kuwa. Na akisema kitu kimbaya, ninakaa siku ingine namuita, namwambia bana fulani ulisema hivi wakati fulani, nalikuwa nataka kuongea na wewe. Saa hiyo nampeleka kwa hoteli au mahali anapenda sana, we go out. Na tukiwa kule namwambia, na kabla tumaliza namwombea. Lakini ile story wamesema imeingia vizuri.
Yes.
Ni kazi yangu kulinda, keep them on the track. Spiritually, I am their father. I am their spiritual authority. I can now maintain it on the course. Waona sasa? Na hii mambo, kwa sababu swapping of destiny is very important, inafanyangwa kwa madhabahu.
Okay.
Ule mtu anafanya, either they have their own altar au ni mtu anaenda kwa madhabahu ya watu wengine. Ndivyo unasikia mtoto ako mzuri kwa darasa, mama anatuma mtoto wake, anamwambia ukienda shule, enda ukaombe fulani kitabu. Akienda kuomba kitabu, anaenda kwa mganga au kwa mchawi ambaye ako na madhabahu, anapeleka kile kitabu pale. Akipeleka pale, ile destiny inakuwa swapped pale. Enda ukaombe kalamu, ile destiny inakuwa swapped pale. Kuna mama mwingine au mzazi ambaye anajua mtoto wake afanyi mzuri kwa shule, anamwambia nataka uende ukaniombee kitabu ya fulani, kwa sababu nasikia yeye anaulizializia watoto, anajua kuna mtoto anafanya vizuri. Anaenda anaomba ile kitabu, wanapeleka kwa ule mganga, anamwambia hapana, huyu hawezi ukanguza, amelindwa.
Kama mtoto ambaye anaombewa vizuri na mama au na baba, anatamkiwa vizuri, ni vingumu, you cannot access their star. Mtoto ambaye mama amtusi. Unajua kuna wazazi wengine wanaongeanga vibaya. We ni mjinga kama baba yako. Au nilikuzaa na sio nikikuzaa nilikuwa na saa nini. Hiyo matamshi inafungua ile anga ya mtoto. Kuna mambo mawili. Kuna anga, ulimwengu wa rohoni wa anga ambao unasaidia mtu, na kuna treasure box ambayo iko ndani ya mtu, inasaidia mtu. Hii anga au treasure box, wakati unapoongea hiyo mambo ya madharau, you affect one of it. Wakati unafungua box ya mtoto, treasure box ya mtoto inakuwa wazi, ni rahisi sana kuibiwa. Wakati unafungua anga ya mtoto kwa kumnenea vibaya, kwa kumlaani, kwa kumtusi, unaweza kufungua. Au kuwa unakashirikia mtoto fulani, unaweza kufungua. Hiyo swapping ingine inaswapiwa wakati watoto wako wadogo, wakiwa wajanga, wakiwa shule. Hapo shule kuna mambo mengi inaendelea. Na ni vizuri, na siku hizi unasikia walimu wakisema tuko na shule siku ya maombi. Wazazi wakuje tuombee watoto. Wacha kuacha watoto wako unasema, ah, kama ni maombi si pastor yuko. Wewe ndio mwenye mamlaka ya mtoto wako kuliko mtu yote. Akikushinda ndio unapeleka kwa mchungaji. Akikushinda ndio unapeleka kwa mganga. Chunga na ulinde mtoto wako. Because wakati unasikia mtoto ameombwa shati na mtoto mwingine, au ameomba sweta yake, au ameomba blouse yake, ni vizuri ukifunza watoto uwaambie nguo ni kitu ya muhimu sana. Inabeba jasho la mtu, na kwa sababu inabeba jasho la Mungu tu, ina uwezo wa kubadilisha ile nyota.
Nyota.
Anaweza kutumia nguo kubadilisha nyota. Kwa hivyo, na vijana wako na hiyo tabia, unakuta they exchange. Ni vizuri unapolea watoto walinde na waeleze vizuri, wasije wanabadilishana nguo. Because unaweza badilishia mtoto na ule mtoto awe mama yake au baba yake ana chuki na wewe, atabadilisha nyota ya mtoto wako, ataenda kwa madhabahu. Na nimesema hivi, kuna watu wako na madhabahu kama huyo mchungaji nilikuwa nasema. Ule mchungaji ako na madhabahu, alitumia madhabahu yake kuswap the destiny. Destinies are swapped kwa madhabahu, na huwezi ukaenda kwa madhabahu bila gift.
Ni madhabahu yoyote tu.
Ni madhabahu yoyote, iwe ya kuzimu, iwe ya kiungu. And that's why Biblia inasema ulinde moyo wako sana kuliko ulindavyo. Jambo lingine, uelewe mwanadamu ni mwanadamu. There are people you trust with your life that you should not have trusted them. Wale watu wengi wameumizwa, wameumizwa na marafiki zao.
Kabisa.
Wameumizwa na watu wa karibu. Kuna watu wanafanya biashara, walienda kwa mtu, wakamwelezea vile biashara yao inanoga. Na kutoka pale, ule mtu akataka kuswap hiyo biashara iwe yake. Na watu wa biashara, wakati mtu anakuambia, ni rafiki yako, "Hey, nimekosa 10,000, niongezee, nitakurudishia kesho." Be careful. Sijasema usipatiane, lakini kabla hujapatiana, enda unenee hizo pesa zako. Usimwambie kwa sababu ni rafiki umtolee pesa kwa haraka umpatie. No, mwambie, "Leo ninaona mambo yangu sio mazuri, niangalie kesho." Ili wakati unapoenda na zile pesa unampatia, jioni wakati umetulia, nena na pesa zako. Uwe umeokoka au hujaokoka, kila kitu yote uliumbwa na Mungu iko na masikio. Unaweza kuwa huoni, lakini iko na masikio. Yesu akiongea na kanisa na wanafunzi, akawaambia, "Kama hamtaniimbia, hii mawe itaniimbia." Kwa sababu iko na nini? Na masikio. Na inaweza kusikia akisema imwimbie. Wachawi wanatumianga mawe. Wanaenda wanashika mawe, wanapeleka kwa altar yao, wanatoa sadaka na wanailete, wanaweka kwako. Wanasema huyo mtu maisha yake iwe kama mawe.
Na unakuta destiny yako imeharibiwa. It has not been switched. Imeharibiwa ikakaa kama ya Nyota yako ikazimwa ikakaa kama nini?
mawe. Mawe.
Mawe.
Ukabaki hivyo.
Ukabaki hivyo. Hata ukiwa na uwezo kiasi gani. Because amezungumza na nini? Na jiwe. Na ameileta, ameacha hapo kwako. Unauliza, "Hii kajiwe kalitoka wapi hapa kazuri? Kanaonekana katoka kutoka mtoni. Nani alichukua?" Na watu wengine hawaelewi sana, anaenda angachukua ile kajiwe, anaenda kuweka mahali anakuwa anakaangalia. Nataka kuongea na wazazi.
Yes.
Nataka pia kuongea na watoto. Nataka kuongea na spouse. Ukiona mama au baba au mtoto amechukua jiwe kutoka mtoni ambayo ni nzuri, imepitia maji ikakaa vizuri, ameiweka kwa nyumba, be careful. Huyo mtu ako kwa ulimwengu fulani.
Ni mawe tu ama pia kuna kitu kingine?
Hiyo jiwe amechukua hiyo kwa mto, na ni tule tuzuri tuko round, amelete. Wamama wengine wanawekanga kwa box.
Yes.
Wengine anaweka mahali strategic. Na kuna hata wazee wengine wameweka. Na kuna watoto ambao siku hizi wameingia katika ulimwengu wa kiroho. Ukiona kitu kama hicho, usiongee na mwenyewe. Chukua ile jiwe, enda na wewe uinenee. Na kama inawezekana, kama umeokoka, chukua mafuta, inenee. Na hata kama hujaokoka, inenee. Badilisha ile maneno ilizungumzwa.
Yes.
Na urudishie mwenyewe mahali ilikuwa, ili usilete vita ya nyumbani. Mzee anaweza kuja atafute hiyo jiwe, hiyo mawe kadogo hivi, awe mkali sana, na uhusiano wenu uharibikie hapo. Mama anaweza kuja, kwa maana strategically alikachukua kufanya kitu. Mwa ukute nyumba, boma imepomokea hapo. Ukiisha zungumza na ukiharibu ule uwezo, rudisha mahali ilikuwa. Mwenyewe akija vitu zake ataona hazifanyi kazi. Because you don't know ilikuwa ya nini. Na usiulize.
Kando tu na mtu personal, ama personally, nyota yake kuwa swiped, a family, tuseme family mzima, nyota ya familia inaweza kuwa swiped.
Haleluya. Kila familia iko na nyota yao.
Yeah.
Na utajua ni kweli. Nataka uangalie siasa za Kenya.
Yeah.
Unakuta ni family fulani ambazo zinatuongoza. Hawa wanaongozwa na hii family, hii tribe inaongozwa na hii family. The nation of Kenya imeongozwa na kina nani? Utakuta there are similar people. Tunaweza kutoa president kutoka pande ile, lakini anakuja kwa tribe fulani, anachukua mtoto wa familia fulani, anamweka kwa serikali. Unakuta kanisa inaongozwa na nani? Huyu alikuwa mtoto wa pastor fulani. Umeona vile siku hizi anaendelea naye hata amekuwa mchungaji. Kwa hivyo kuna ile corporate star,
okay,
uwezo, destiny corporately, na kuna ile personal. So ile corporate inaweza pia kuibiwa. Sitataja ni nani, lakini tulikuwa na Mkamba tukipata uhuru. Maisha yake yalikuwa juu sana na anajulikana na kila Mkenya wa siku hizi, siku zile. Na alikuwa anajulikana Ukambani, na alikuwa anajulikana nationally. Lakini wakati walipoingia kwa siasa, tukapata uhuru, akabadilishiwa destiny, ikawa swerved. Kitu cha kwanza, ule mtu alikuwa na swerve, akampatia ulevi, akamwambia, "Ukikunywa mahali popote, state itasimamia mambo yako." Akarudi akamwambia, "Mwanamke yote unataka, una uwezo wa kuchukua, state itasimamisha."
Yeah.
Akawa hiyo destiny ikawa swerved. When it was swerved, leo ana watoto ambao ukiwaangalia hawatoki kwa mtu ambaye alikuwa minister wakati Kenya ilikuwa inapata uhuru. Hawana mashamba, hawana nini, na huyu mtu alikuwa na mamlaka sana. Kwa hivyo there is a possibility of swerving uwezo wa corporate destiny. Hiyo corporate destiny includes family. Nyota ya familia inaweza kuwa swapped. Nyota ya eneo kama location, kama division inaweza kuwa swapped. Ukiangalia taifa letu la Kenya, unaenda unakuta wasomi wote wanatoka Imanuria.
Sikalakala.
Huko ndiko wanatoka.
Kwa hivyo unakuta anatoka huko. Na ukiangalia mambo mazuri yanatoka huko. Lakini inafika mahali unakuta ile place imekuwa flat. Imeflat tu. Wasomi hawako, watu wenye mali, unaona inatokea mahali pengine. Because kuna watu walielewa kwenye ile mahali kuna nyota ya mahali pale, na wakaichukua, wakaiswap, ikaingia mahali pengine. There are tribes. Wakati tulikuwa tunapata independence, or before thereabout, walikuwa wanajulikana. Kuna tribe ilikuwa inajulikana kwa masomo. Ukiongea kitu ya masomo, unaambiwa enda mahali fulani. Siku hizi, they are not the leading in education. Watu ambao walielewa na hatima, walienda kwa mlima, wakasacrifice, wakaongea na Mungu wao kwa mlima kwa muda wa miaka mingi, na wakatoa sadaka, kafara, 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 until they swapped that destiny. Wakaiswap. Hii inaweza kuwa more political kwa sababu ya swali.
Tuendelee huko kwingine.
Kwa sababu ya swali ambao umeuliza. Wakawa masomo yamebadilishwa. Kuna tribe ambayo ilikuwa inajulikana as long distance traders. Leo ni vigumu kupata hiyo tribe ikiwa na wanabiashara. Kazi yao wanafanya kazi ya Muhindi. Na wanapendwa na Wahindi sana. Inasemekana they are trustworthy, they are faithful.
Okay.
Ile biashara walikuwa wanafanya ilienda wapi?
Ilikuwa
Nyota ya community was swapped. And ndio kutatokea mtu ambaye anaelewa aseme, "This tribe, nyota yake ilikuwa swapped. I will go at whatsoever cost ili niirudishe." Na wacha nikueleze hivi, kurudisha ile nyota kuna gharama, because inakuanga swapped na gharama. Haikuangi tu swapped. Kuna ile gharama inatumika kuwa swapped. Tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Vile family, watu wa jamii wanaweza, uchawi wa jamii unaweza kuswap. Sasa tuende zile stages tulisema.
Bas.
Wakati ambapo mtoto anazaliwa, watu wa kwanza kumwona ni wakunga. Anaweza kubadilisha. Unakumbuka kuna watoto wawili walizaliwa kwa Biblia. Mmoja akatoa mkono ukafungwa kamba ya red. Na ule mwingine akarudisha mkono, na ndugu yake akatoka. Wakati ndugu yake alitoka, ule alitoa mkono wa kwanza akatoka, akawa ndio mtoto, they were twins, akawa ndio mtoto wa kwanza. Kulikuwa wale, they were swapped, the destinies were swapped at birth. Kwa hivyo ni vizuri wakati mtoto amezaliwa, ni vyema kufanya kitu inaitwa dedication. Unampeana kwa Mungu, unalinda hatima yake, unalinda maisha yake. Hiyo ni muhimu sana.
Yes.
Because hapo ndio destinies zinabadilishangwa.
Inakuwa swapped.
Zinakuwa swapped. Na zinakuwa swapped na watu wa nyumbani. Watu ambao wanaangalia mtoto akizaliwa. Aunties wale wanakuja.
Yes.
The sisters, the step sisters, the relatives, the clan, and the neighbors.
Yes.
Wanaweza kuswap kwa maana wanaona.
Yeah.
Hiyo ni muhimu sana. Jambo la pili, wakati mtoto anakuwa akiwa shule, angalia aspirations zake, angalia ndoto zake, angalia hatima yake. Ni muhimu sana. Na kuna kitu nataka kusema. When you are not protecting your children spiritually, hiyo ni makosa kubwa kwa mzazi. Kuna watu wanakatwa, they are cut kabla hawajafikia mahali ambayo ya destiny yao kutokea. Unakuta mtoto ameaga tu akiwa shule. Kuna hii story ina trend na ilikuweko last year na saa hii iko. Mama ambaye amezaa watoto wawili wako na sickle cells, lakini kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa mzuri na alikuwa anachora. Na last year akauawa na askari. What happened? Somebody spotted a child katika ulimwengu wa roho, akaona uwezo wa huyo mtoto utatumika. Kwa hivyo, the best thing is to eliminate. It did not happen in the physical.
It started in the spiritual. Somebody orchestrated it. Kwa hivyo ni vizuri watoto wakikua, ukianza kuona matunda ya maisha yao au aspirations zao, enda kwa madhabahu na sadaka. Madhabahu ni mbili. Unaweza kuamua naenda madhabahu ya kishetani, unaweza kuamua nitaenda madhabahu ya kiungu. Enda ulinde mtoto wako. Keep the track of your child. Akiwa shule, aspiration zake, wakati matokeo yanatoka, unaangalia huyu mtoto wangu alikuwa anapata hivi, because people may not swap, but they can interfere. They can dim the star. Wanaifunika, inakuwa it's not as shining as it was. Kwa hivyo in that case you must monitor the life of your child. Wakati sherehe zinazofanywa, sherehe za mtoto amekuwa, siku ya kusherekea graduation. Nataka uone hivi. Watoto wakitoka ile inaitwa nini? Ile ya chini kabisa ni chekechea.
Chekechea, eh. Eh?
Kuna nursery. Kuna kuanga na nini? Na graduation ceremony. Because that is where the potential is. Inaweza kukatwa hapo. Na anakuja anafanya ile standard 8 au ile itafanywa wakati huu. Unakuta there hakuna mambo mengi. Anakuja form 4. Mnasikia mtoto wa fulani ameitwa university mahali fulani, hakuna mambo. Lakini siku ya kutoka university unakuta kuna sherehe. Kwa nini hizo sherehe zinawekwa wakati huo? That is a time of transition. Na the biggest effect inafanyika wakati wa transition is transiting from kuwa student into a career person. Kwa hivyo tunaweza swap destiny at a career person. Ana transit kutoka mtoto ili aanze masomo. Inaweza kuwa swapped pale. Kwa hivyo kama mzazi, monitor your child, usher him or her out into the life you want them to get into. Usikae. Kuna wazazi wanakaa hawana madhabahu, hawajui mganga, hawajui Mungu. Maisha yao ya watoto wao iko hatarini na maisha yao iko hatarini. Kwa maana kuna mtu ambaye ameingia kwa madhabahu fulani na kila wakati ana maintain madhabahu yake, ana maintain uwezo wa ile madhabahu.
So una advise watu waende pia kwa uganga, watafute madhabahu ya uganga ama ya Mungu?
Mimi sio mchawi. Mimi ni pastor na ni Mkristo. Nina advocate mtu aende kwa Yesu. And my preaching is about Christ because he is the ultimate solution. Ile kitu nasema, mtu asikae Hivyo hivyo tu, atafute mahali ya kushikilia because life is spiritual.
hivyo hivyo tu. atafute pahali, Haijalishi ni kwa Mungu ama kwa shetani.
Life is spiritual. Akae kwa Mungu.
Au umesema mtu atafute mahali pa kushikilia.
Ah, yes, atatafuta mahali.
Haijalishi ni kwa Mungu ama kwa shetani.
Kwa sababu life is spiritual.
So penye anaenda wewe hutaki kujua, bora tu akuwe na pahali.
Mimi nimemwambia kwa Mungu ndio mahali pazuri. Lakini ajishikilie mahali because life is spiritual. That is the bottom line. Whether you ignore it, whether you know it or you don't know it, life is spiritual. And the best way to make your life better is to go to Christ. I have said is the ultimate solution. Hakuna ingine.
Food pia mtu anaweza chukua your destiny kupitia food.
Thank you, tunakuja hapa. So tumeenda mtoto ame graduate. Tuelewe katika hizi sherehe zote kuna kuanga na chakula. Because katika chakula you can covenant, you can fellowship. Kwa hivyo kuna uwezo wa kutransfer destiny au nyota kupitia kwa chakula. There is a possibility of swapping. Na watu wengi walirogwa, utasikia alikula chakula kwa fulani. What happened? The star was dimmed kwa sababu ya chakula, or ile star ikawa swapped. Ule uwezo ukaenda kwa mtu mwingine kupitia kwa chakula.
Hiyo yenye alikula pale.
Kwenye alikula. Nimekwambia life is what?
Life is spiritual.
Wazazi wetu, they knew that. Siku hizi people are, I don't know, They think They think life is career.
They don't care.
It is not about career. It is about spiritual. Wale wazazi walitulea, they taught us well and clearly where to eat, what to eat, kitu ukipewa, gifts unaweza chukua, gifts ambazo hauwezi ukachukua. Walitueleza. Kwa hivyo ni muhimu sana.
Walikuwa wanatuambia usikule kwa ile nyumba. Usiende kwa ile boma. Kwa sababu walikuwa wanajua.
They knew life is spiritual. Things can happen. But today we are not careful to see whether things can happen.
Yes.
We need to take a clear consideration about those matters.
Yes.
Kwa hivyo ule mtoto umemtoa, amefanya university, amegraduate, amekuwa what he has been. Unastahili uendelee naye. Akioa au akiolewa, inaweza kuwa swapped pale. Yes. Anaweza kuunganishwa na mwanamke ambaye sio mzuri. Anaweza kuunganishwa na mwanaume ambaye sio mzuri. Kwa maana walimjaribu kwa njia zote, wakamkosa. Wanaweza kuamua kumtrap.
Yes.
So you must be extra careful ili uashe mtoto wako na afike mahali ameoa, wameanza kupata mtoto wa kwanza au wa pili, unawaita, unakaa na wao and advise them about spiritual matters. Don't be emotional. Kuna watu wanamkaanga na mzee wake anamwambia, "Wewe kwa nini hauokokangi?" That is not the way to go about it. Kaa vizuri, chukua mzee wako, mnaweza kuwa hata hamna kitu, umwambie, "Leo nataka tuende ukachote maji na wewe." Mnachukua punda. Mkienda kule anakuchotea maji, mnaweka. Ongea na yeye sasa wakati mnarudi. Kuna kafuraha, kuna kaupendo. Mzee, kama Mungu angeniwezesha, ningekununulia kitu mzuri. Na hata ile pesa yangu napata siku hii, hii mwezi, nitakununulia kiatu. Mko kule mashambani tu, maisha ile ya kawaida. Unamweka mori, unamwonyesha vile unampenda. Sasa akifika, when they are high up there, ongea na wao kuhusu Mungu.
Bas.
Tell them about spiritual matters at that time. Watoto wako usiwaite kutoka mjini uje kuwaambia mambo ya Mungu. Tafuta tu nafasi na wakati mzuri. Ule wakati wamekuja, mmetulia, waambie nataka kuwachinjia. Waulize, "Hey, kwa nini mama au mzee anatuchinjia? Inakuwaje ameamua hivi?" Wanakuja wakiwa eager to hear what you say.
Yes.
Unawaambia, "Mimi nilikuwa nataka tufurahiane. Hii maisha ni fupi. Tunaweza kuwa tuko, hatuko."
Kesho hatuko.
Yes. Sasa wametuliza mioyo, wanataka mbuzi, wanataka kula nyama, hata wanaonyesha watoto wao vile mbuzi inachinjwa. Because watoto wengine wanafikiria nyama inakuwa manufactured. Sasa mnamaliza hiyo, mnaanza kukula. Mkiwa pale sasa mmetulia.
Yes.
Na hawana maswali ndani ya maisha yao. Ingiza ile mambo ya kiroho ulikuwa unataka kuingiza.
Yes.
Then you usher them. Whether wanataka hawataki.
Yes.
Whether kijana ni mlevi au msichana ni mlevi, waongeleshe at that moment.
Yes.
Na uwaombee. Hata kama hujui maombi, waomba, sema, "Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kunipatia hii watoto.
Yes.
Ninaomba Bwana ukawabarikie. Ninalinda maisha yao. Ninalinda mali yao. Ninaomba Bwana ukawabarikie.
Yes.
Wafungulie milango katika jina la Yesu." Na umalizie hapo. Because they are excited, hiyo maombi itaingia na itafanya mzuri. Huyo kijana amekomaa, ameoa, umeongea na yeye, umemuasha. Kile kitu kingine to maintain ni ujue, kwa sababu vitu zinakuwa cooked on the altar, ni lazima uangalie madhabahu. To maintain them, because things happen in the altar. Exchanges zinafanyikanga kwa madhabahu. Hazifanyiki tu. Ule mtu anachukua kitabu, anapeleka kwa madhabahu. Anaenda na sadaka. Nimekuambia kuna mtu ako shule, Mzazi ako shule, na mtoto hafanyi vizuri, anatumana vitabu za watoto wengi, wengi, wengi.
Yes.
Hatimaye ule mtu ako kwa madhabahu anamwambia, "Tutumia hii. Hii ndio tunaswap." Usiombee mtoto wako siku moja. Kuwa regularly, kila wakati, kwa wiki uwe na siku moja ya kuomba kwa ajili ya watoto.
Yes.
Unaweza kuwa kuomba randomly at any time, lakini uwe na siku ambayo umetenga. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wa discipline.
Yes.
Everybody that goes to altar is disciplined. Kuna ule wakati umetenga na umepeana huo wakati, uwe na siku inajulikana na wewe mwenyewe unajua Mungu, tuko na agano. On Tuesdays maombi ni ya kuombea watoto. On Thursdays maombi ni ya kuombea watoto. On Wednesday maombi ni ya kuombea kazi. Usiombe tu maombi ya kulala na kushukuru Mungu. Uwe na sequence of events and see how your life changes. Tutoke hapo. Huyo ni mtoto ambaye tumesindikisha mpaka akakua. Na wewe kama mtoto au mwanafunzi au mtu ambaye ameanza kukomaa, lazima uwe careful na kitu inaitwa sleep over. Unajua ni kitu rahisi sana.
Director wetu amecheka.
Because it's very common. But a lot of damage has been done a sleep over. Mtoto amekwambia, "Mimi ninaenda mahali fulani, ni rafiki yangu, nitalala kwa rafiki yangu." Unamwambia ni vizuri, nipe namba ya mama wa ule msichana, anakupatia namba, unapiga simu, nakwambia nimerelease msichana yangu, anakuja kwako. Akifika nipigie simu. Anafika, unapigiwa simu, unasikia ile mazao, unaangalia, unakuta hakuna mahali amepitia, huko ndio ameenda. Mwakilalo anakupigia mtoto anakupigia simu, anakwambia, "Mam, tulifika salama, tunalala." Au siku huo mambo inaweza badilishwa. The destiny can be swapped. Kwa hivyo sleepover ni very important. Watu wale wazima na hawa watu wamefikia 18 years, unaweza kuja sleepover kwangu. Na ukija kwangu, umekuja na shati hiyo umevaa, unaniambia, "Ah, Theophilus, kesho nimekundua au nimepigiwa simu, kuna mahali important nimeenda, nataka unisaidie na kashati mzuri ili nivae, na nikimaliza napeleka kwa dry cleaner na nikuletee." Mi naona ni kitu rahisi, ninaenda kwa nguo na kuchukulia. Wewe wakati umeenda, umeona nyota, unataka kuichukua. Nilikuwa na rafiki, hii ni yangu, sio ya wale watazamaji, who was a preacher. Na one time he came to my house na akawa kuna mambo amepitia, nikampatia nguo za kuvaa siku hiyo because kuna mahali kwa nataka kumpeleka ili tukaone kama anaweza pata msaada. Nikampatia nguo zangu na akaenda nazo. Wakati nilikuwa nalala the following day, nikaona matendo alikuwa anatendea hizo nguo. He wanted to swap my ministry aichukue. Na let me tell you, nilideal na hizo vitu, but he swapped gari. Yes.
Gari ikaenda.
Gari ikaenda. Na within 2-3 months alikuwa na gari because he swapped it at that moment when I was merciful to him, when I was, wakati nilikuwa nimejitoa kumsaidia. Na mimi ndio nilifanya makosa. Ningeenda nimnunulie nguo, lakini niangalia nguo nzuri nikampatia. Nikamwambia, wewe ukimaliza utapeleka dry cleaner na uniambie ni dry cleaner gani umepeleka, mimi nitaenda kuchukua. When I saw that, nimuita nikamwambia, "Ah, zile nguo ulipeleka wapi?" Akaniambia hata sikuwa nimepeleka. Nikamwambia hizo nimekupatia because niliona zikirudi kwangu zitakuwa na madhara. I dealt with things that I thought, but sikufikiria kama anaweza fika uwezo wa kuchukua gari, lakini alichukua. Hiyo ni mimi mwenyewe. Niko na mchungaji mwingine, rafiki yangu, hata huo namjua, ni vile sitamtaja. Alikuwa na watu walikuwa na trust kanisani, na kuna kijana alikusa kwa kanisa, na akawa kijana amejua ulimwengu ule mwingine sana. Ule kijana akakua, na katika kule kukua akapata, akajua prophetess mwingine, na ule prophetess ni wale wachungaji ambao nasema fake. Ule prophetess akamwambia, "Nimekupenda kijana." Wakaenda South Africa pamoja. Akaenda akapewa nguvu kule. Wakati walipoenda wakaja, wakarudi wakaenda Nigeria. Wakati waliporudi, kule kijana, kitu cha kwanza alianza kuomba mchungaji nini? Gari. Wakaendelea, Akaswap gari. Wakaendelea, akaanza kuwa analeta sadaka kwa mchungaji nyumbani Monday. Hao baada ya ibada wanaenda lunch na yeye, amemtrust sana. Wanakula, huyo kijana analipa na anampatia 50,000 au anampatia 100,000. Akaswap ministry ya huyo pastor. As we are talking today, huyo mchungaji ana kanisa, lakini huyo kijana ako na kanisa kubwa, ako na magari kubwa, because he was not careful. Kijana akaswap zote. Tunapoongea leo is 3-4 years down the line. Hata wakati kijana alikuwa anahama, alichukua the associate and assistant pastor na waimbaji, akaenda na wao.
So nini, swiping unaweza kuwa mfanyibiashara iswipiwe zote?
Yes, kila kitu.
Kazi yote iswipe,
kazi yote iswipiwe. Huyu mchungaji naongea aliswipiwa kanisa lote. Saa hii asipopewa madhabahu na mtu, hana mahali, hana madhabahu. Na haikufika hapo, in the depression ya swapping, akaingia kwa pombe. Because he was depressed. Akapoteza kanisa, Akapoteza ushuhuda, na akapoteza jamii.
Yes. Yes. Oh my God.
Because of swapping ya kanisa. Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo zinafanyika. Wacha niongee na wachungaji.
Yeah.
Because wanaweza fikiria mambo ni rahisi hivyo. Wakati unapofungua kanisa lako, wewe umekuwa ukifanya kazi chini ya Theophilus. Na tumeenda tumeona mahali pazuri tukufungulie kanisa. Ni gifts gani tunakupatia? And this is very important.
Yes.
Na ninaongea na wachungaji na wale watu wako kwa huduma.
Yeah.
Kuna vitu mbili very important. Tunaambia kanisa tuchange au tutoe, tubariki mtu wa Mungu, Na tunachukua pesa kwa account, tunaenda kukufungulia na tukufanyia kila kitu.
Yes.
You can do anything na uwanja hiyo na nyumba ambayo tumekujengea.
Yes.
Lakini kuna vitu mbili muhimu na zinafanywa na watu wa rohoni. Wale watu sio wa rohoni, ukiona mchungaji hafanyi hii mambo, jua sio wa rohoni. Wakati unapoenda kuanza, kuna kitu ya kawaida tunakupatia. Ni nini ya kawaida tunakupatia? Biblia.
Oh.
Hapo kwa madhabahu ukija, tumekufungulia kanisa, tunakupatia Biblia mpya.
Yes.
Na tunajua uko na store iko na Biblia na kila kitu. Na library iko na Biblia nyingi. Tunakupatia Biblia. Kitu ya pili, tukakupatia kapulpit, mahali utakuwa unahubiria. Tukiko siku, kama unataka kutoka kwa hiyo huduma, rudisha hiyo pulpit, rudisha hiyo Biblia. Ile mtu anakuletea Biblia, hiyo Biblia ameinenea, ndiyo anakupatia coverage, ndiyo anakupatia prosperity, ndiyo anakupatia protection, na ndiyo anaachilia grace ile unafanya kazi nayo. Because you are uko chini ya Theophilus, ninaonena grace ile iko ndani yangu kupitia ile Biblia. Utakapotoka na uende na hiyo Biblia au uende na ile kamadhabahu, maisha imekuwa mbaya. Because umejikatanisha na ile neema unafanya kazi nayo. Umechukua kale kapulpit. Kwa hivyo ni vizuri kama unataka kurudi, unataka kuenda, tafuta njia ya ile, na ujue hivi, kuna vitu muhimu na sionangi kwa nini watu hawafikiriangi.
Yeah.
Ninakuletea Biblia na unaenda unaiweka kama souvenir. Umewahi kutambua watu wengi wanapewa Biblia hawaitumii because wako na zingine?
Yeah.
Unaweka kama souvenir. Utakuwa unaonyesha watu, wakati nilikuwa nafungua kanisa, nilipewa hii Biblia. There is something you don't know about that Bible. Kuna grace ambayo imenenewa kwa ile Biblia. Na tunakuconnect na grace, corporate grace inafanya kazi kwa hii huduma. Na ndivyo sababu unaona wachungaji wengi wako na ministry kubwa, amekatika kutoka mahali na maisha yake yanaenda flat. Sio kwamba ametenda dhambi. Wale walichukua ile grace au kurudisha Biblia. Ile Biblia inaenda kukuhukumu mahali because you don't know what we spoke about it.
Yeah.
Ukipewa Biblia ichukue. Lakini na wewe ukienda, uliza Mungu akupatie neema yako. Wachana na hii Biblia nilipewa Theophilus, siku ile alikuwa ananipandia kanisa na akaniambia, "Shikilia hii Biblia." Nimeongea nayo.
Siku ile tukosana, ile neema itakatika. Because ni sehemu ya my destiny, nyota yangu nimekusambazia.
Unatembelea.
Nimefanya nini?
Umenipa.
Nimekusambazia. Si ya kupatia yote, nimekusambazia. Kwa hivyo naweza kuirudisha. I can undo it. Tulikuwa hapa kwa mtoto mtu amekomaa. Na tulikuwa tunaongea kuhusu sleepovers.
Yes.
Hii ni muhimu sana. Ukienda katika sleepover, jua kile unafanya.
Yes.
Na inajua naongea na watu wameokoka na wengine hawajaokoka. Watu wengi wanawake, hatima zao zimepinduliwa na wanaume, zimekuwa swapped na wanaume. Kwa maana alifanya urafiki na mtu ambaye ako chini yake, na akamlinda na akampatia mapenzi na akampatia mali. Lakini wakati mnaenda kulala, ule mwanaume ana mahali ameenda. In the exchange, vitu zinaenda.
Ana swipe.
Ana swipe. Nataka uangalie hivi. Kuna watu wameokoka wanaishi hiyo maisha, kuna watu hawajaokoka wanaishi hiyo maisha. Zile napkins mnatumia za kupanguza uchafu, that is the last thing you should know where it has been disposed. Nguo ile ya chini, towel au shuka, unawekewa kwa kitanda, unaambiwa ili tusichafue. We, be careful. Where does it end? Because kuna watu saa hii wanasumbuka, walikuwa na biashara na wajui ziliishia wapi. They were swapped at sex. Because wewe umekuja kama mtu, you are looking for pressure. I did not come for pressure. I came because there is something I'm lacking. Nilikuwa natafuta kwako. Kwa hivyo, it's very important uangalie hii hatima, uangalie what goes on there.
Wow.
Watu wengi wamemaliziwa pale. Watu wengi wamemaliziwa sleepover. Watu wengi wamemaliziwa katika maanguli. Mambo yao yamekuwa swapped pale. Kwa hivyo ni vyema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Yes.
Yes.
Wow. Apostle.
Yes.
Mimi yani nimekusikiza. Nimekusikiza na haijatoka, imeingia.
Imeingia.
Si ati imeingia ikipita. Kuna watu wengi unajua ukiwaambia vitu, wako like, "Ah, wachana naye," lakini ukimwangalia maisha yake, vile alivyo, chenye unaongea ndio inamhappenia, lakini amepuuza.
Yes.
Inaitwanga kulenga tu, mnalenga tu. So Apostle, mtu ako like now, sawa, umesema ilichukuliwa na nimenotice imechukuliwa. Kwa sababu the way nilikuwa nafanya business hiyo time na saa hii ni tofauti sana. Nilikuwa na wholesale, nilikuwa na supermarket, zimeisha. Nilikuwa na gari mbili, imeisha. Bibi nilikuwa naye kwa nyumba, alienda. Watoto walikuwa wanaendelea vizuri kwa shule, wako nyumbani. Nitafanya nini?
Ni rahisi sana. Na urahisi wake ni kwamba kuna mtu mmoja ako na msaada. Yesu ako na msaada. Lakini anatumia mwanadamu.
Okay.
Yule mtu ana uwezo wa kukurudishia hizi vitu zote ni a priest.
Okay.
Hapo ndipo kuhani anakuja. Na ndipo maisha ya kuhani inatengwa, inawekwa vizuri kutoka kwa Biblia.
Yes.
Inataka kuanza ulimwengu ule mwingine. Wale watu wanajua waganga sana. Waganga wanakuanga na private house ambayo haingii mtu mwingine.
Okay.
Na kuna wakati wanaweza kuingia pale na wakose, hawapelekeangi chakula hapo. Hapo hakupelekangi chakula. Akose kutokea, anakaa siku mbili tatu. Anafanya encounters and fasting. Akitoka hapo anakuwa na uwezo mwingi. Nao kuhani wa Mungu ndio ninaongea kuhusu. Siongei uganga, ninaongea kuhani wa Mungu. Tafuta kuhani, mtu ako na uwezo, ametulia katika ulimwengu wa rohoni, anaelewa. Uende kwake, atakueleza jinsi unavyoweza kufanya. Kuna mtu anaitwa Paul, akaanguka kwa barabara. Sauti ikamwambia, "Enda kwa Ananias, atakwambia jinsi ya kufanya."
Yes.
Ukienda kwa kuhani atakusaidia. Na wacha niseme hii, kila mtu ako na neema tofauti. Unaweza kuwa kwa kanisa nzuri, iko na mchungaji mzuri, lakini anaweza kuwa hana ile neema. Kuna neema Kuna kitu naita capacity, uwezo wa kiroho. Tafuta mtu ambaye amekomaa, ako na knowledge, ako na uwezo wa kiroho na ako na ile neema, anaweza kukunenea, anaweza kutransfer. That is the only solution. You cannot undo it yourself. You can't. Because ilifanywa kwa madhabahu. Kama ilifanywa kanisani au ilifanywa wapi, there was an altar. Na ule mtu anaingia kwa madhabahu ni priest. They are not just swapped. Hiyo ndio sababu tumesema wachawi. Wachawi wanakuanga na madhabahu yao na hawawezi kufanya kitu ambacho hakijakuwa permitted na madhabahu yao. Na kama anakuambia kitu na anaogopa, yeye mwenyewe anakupatia, anakuambia hii peleka. Sio yeye anakupelekea. Because anaona anaweza kumuaffect. Anakupatia wewe, anakutuma. Anakuambia hii kitabu peleka. Unaenda kwake anakuambia hii peleka. Because they want to preserve their priesthood. Tafuta kuhani ambaye ako na uwezo. Ongea naye, atakusaidia na maisha itasaidika. Inaweza kuwa collected, inaweza kubadilishwa, inaweza kuletwe irudi kile ilikuwa. Yes, and more than that. Inaweza kubadilika iwe zaidi ya hivyo. Kama utapata kuhani ambaye anaelewa. Knowledge is very important. Knowledge makes you who you are. We are here kwa sababu kuna knowledge ulikuwa nayo. Na sasa tunaongea kwa mtandao, mtu ako Marekani anatuona kwa sababu ya knowledge ulikuwa nayo. Knowledge makes somebody. It makes who you are. Kwa hivyo tafuta mtu ako na knowledge about that issue. Who is a priest? Atakuambia jinsi ya kufanya. Yes.
Maybe tena mtu ako like, I'm afraid because hata nimejaribu kuenda kwa hao priest, but the more naenda pale mambo inakuwa worse. So how can I know that the priest ambaye naendea atanisaidia hiyo sasa irudi?
Kitu ya kwanza, don't be emotional. Very many people are emotional. Things have happened. Yes, they have happened and they have been happening. Usijue leo mambo yametendeka na huo unaamka asubuhi unakimbia. Ah, ah. No, hivi Biblia inasema deep calls for deep. Glory calls for glory. Kabla hujatoka uende ukaangalia yule mtu, ni vizuri kwa sababu wewe unaongeanga na Mungu. Kwanza utulie, uongee na Mungu. Na Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu. Nimekutana watu wengi, mtu ameniambia nimetoa masandaka, nimefanya, nimeenda. Ile kitu siwaambii, you are too emotional to deal with this issue. Spiritual matters are not emotional matters. Spiritual matters are not emotional matters. Umetambua the damage has already been done. Cool down. Yes, ni unajua ni fulani amechukua. Cool down. And then you call yourself in a meeting. Which way am I going to go? The steps of a righteous man are ordered of God. Omba Mungu akuongoze. Hautakosa mtu mzuri. Makosa ile imekuwa ni watu wengi wamekimbia emotionally. Ninasikia fulani anaweza, nasikia fulani, nasikia fulani anaweza. No. Why is the hurry? You have been in that state for long. What is it? One week, one month? What is it? Tulia kwanza, utafute njia. Tulia kwanza, upate mawaidha. Compare notes with others. Compare notes with yourself. I have this, I have this, I have this. Can I assess? Then after the assessment, you make a decision. Yes.
Wow. Mchungaji, maybe mtu anasema, I feel niongee na mchungaji ama niongee na apostle. KG nitamfikiaje? Kumfikia ni rahisi tu, atakuwa anapeana nambari yake, utakuwa unaongea na yeye. Nashukuru sana kwa wale ambao wanatusupport kwa kutazama na kushare content zetu. Tunashukuru sana, we don't take it for granted. Tunashukuru sana kwa wale ambao wameanza na sisi channel kutoka mwanzo hadi sasa, na hata kwa wale ambao wanakuja pia, asanteni sana, tunashukuru sana. Apostle, nataka uongee mambo ya mwisho na upeane nambari ya simu.
Asante. Jambo la mwisho, sina mambo mengi. Nasema kulingana na Biblia. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa maana chemichemi za uzima ziko ndani ya moyo wako. Mtu ambaye unaongea naye, mtu unashiriki naye, mtu unampatia moyo wako, mtu unampatia maono yako, mtu unampatia vision zako na dreams zako. Jua ni nani. Linda moyo wako kuliko vyote Ulindavyo. Namba yangu ya simu ni 0722 57 81 33. 0722 57 81 33.
Wow. Thank you, sir. Nashukuru sana, Apostle.
Karibu. Asante.
God akubless tu sana.
Amen.
Guys, I want to say thank you. Mi nikiwa na director wangu Vanian Omwiso Mutindi. Mimi najiulizanga Omwiso Mutindi ni kusema nini? Omwiso Mutindi ni mtu wa nguvu sana. So yeye ndiye anashughulikia, yeye ndiye ako ana operate venye mnapata video. Yeye ndiye anashughulikia production. Tunashukuru sana. Tunasemaje? Tunahama kutoka pale hapa hivi penye tuko. Tuna shift. Na wakati tunapoenda tunashukuru sana kwa kusimama na sisi, sio? Mmekuwa na sisi tukiwa na saundi mbaya, tukiwa nje huku, zingine mandege zinaimba, zingine magari zinapita huko kando, mapikipiki, but mmetuvumilia sana. Na imefika wakati tunaenda kwa studio. Tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu, na tunapoenda kule pia twende pamoja, tusiende peke yetu, au sio? Na kama uko pale nje na uko na story ungependa kushare na sisi, fanya hivi, chukua namba yetu pia iko pale kwenye comment 0712776576, ukaweza kutupigia ili ukaweze kushare story ama testimony. So mnakaribishwa sana nyinyi wote. We love you. Bye bye. See you next time.
Shalom.